Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Ubunge kule Mvomero.
Haki yangu ya kikatiba, nikiwa kama mwanachama, haki yangu ya kikatiba na chama changu kinaniruhusu.
Yeah.
Kwa hiyo nimetekeleza wajibu wangu wa kikatiba kama Mtanzania ambaye sifa na vigezo ninavyo.
Maswali mengi yanakuja kwamba kwa nini umeacha kuchukua kule Kigoma. Mwanzoni ulikuwa ulitangaza kwamba utagombea kule Kigoma, alafu ghafla tu tumeona Morogoro Mvomero. Kwa nini?
Yes, ni kwetu pia. Mimi mama yangu mtu wa Kigoma, baba yangu mtu wa Kigoma, mama yangu mtu wa Morogoro. Morogoro tumezaliwa, mama yangu amezaliwa sehemu moja inaitwa Kichangani. Turiani, ambao ni sio Kilosa, ni wilaya ya Mvomero. Turiani, Kichangani, kabla hujafika Dihombo, Bwagala. Kwa hiyo mama yangu amezaliwa pale na amekulia pale, babangu akamuona pale kabla hajampeleka Kigoma. Kwa hiyo mimi ni mkazi wa pale. Hata jina langu la Mwijaku, kama watu wasiojua, ukitafuta jina la asili la Mwijaku linatoka Turiani. Yuko mzee ambaye mwenye jina lake alikuwa anaitwa Shabani Mwijaku. Mimi nililipenda jina lake kwa sababu ni mzee ambaye alinisaidia nilipoenda Turiani, nilipigwa zongo. Unalijua zongo? Kwa Wazigua atakuwa anaelewa zongo ni ugonjwa ambao ukienda hospitali haujulikani unaumwa nini. Kwa hiyo nimeenda hospitali nisijulikani naumwa nini. Lakini baadaye yule mzee Shabani Mwijaku akamwambia, wewe Tatu, mamangu anaitwa Tatu. Wewe Tatu, Tatu Mlisho, mpeleke mtoto mjini huyu atapona. Kwa hiyo mimi pale nikapanda basi fulani linaitwa Mapate. Pale mabasi yalikuwa aina mbili Turiani, Aljabri na Mapate. Nikafika Morogoro mjini tu nikapona. Kwa hiyo nikampenda mzee Shabani Mwijaku, nikaona ni mtu ambaye alinitakia mema. Kwa hiyo nikarudi kwenda kumshukuru. Wakati niko form 2 nikaenda kumwomba nishike kichwa niweze kufaulu. Nikafaulu, lakini wakati matokeo yanatoka yeye akawa ametangulia mbele yake, akawa amekufa. Kwa hiyo kitu pekee ambacho nilikiona kwangu mimi kizuri ni kurithi jina lake. Ndio maana nikajiita Mwijaku. Kwa watu ambao hawajui jina la Mwijaku, ukimuuliza mkazi wote wa Turiani atakwambia Mwijaku, mzee Shabani Mwijaku alikuwa nguli hapa mtaani kwetu na mtu mzito.
Kuna wanaosema
Kwa hiyo mimi nimemfuata, nimeenda nimefuata asili ya mama yangu.
Kuna wanaosema kwamba umekimbia kule Kigoma kwa sababu ya Baba Levo. Ana nguvu sana kuliko wewe.
Hapana, mimi nina nguvu. Mimi kwanza tambua kitu moja, CV inanibeba. Unaweza ukawa mkubwa, lakini unapokuja kwenye masuala ya kuwakilishi CV inanibeba. Mimi niliwahi kuwa kiongozi Mzumbe University. Niliwahi kuwa kiongozi wa wana Kigoma University of Mzumbe. Nikaja kuwa kiongozi wa department University of Dar es Salaam, ukiacha class representative CR, lakini nilikuwa kiongozi ambao kumbuka nawaongoza wasomi. Unaweza ukawa msomi lakini unaongoza manyumbu, wewe ukajiona una akili, lakini kumbuka mimi nimewaongoza wasomi chuo kikuu, umoja wa wanafunzi wa wana CCM University of Dar es Salaam, mimi nilikuwa mlezi wao na ni kiongozi wao. Sasa nakuuliza, kuwaongoza wasomi, unajua wanakuwa na hoja nzito eh?
Yeah.
Hauongozi watu sijui wa sokoni, hauongozi watu wa mamalisha, sio kama na wadharau, lakini msomi ana reason kila kitu, ana question. Umetuletea bidhaa ya Hisense, tuonyeshe utofauti wa bidhaa ya Hisense na bidhaa nyingine. Yaani msomi mwambie tu Hisense, akwambia tuonyeshe utofauti wa bidhaa ya Hisense na biashara na bidhaa nyingine. Atakwambia iwashe Hisense. Msomi atakwambia. Lakini mtu wa kawaida ukimpa Hisense anaondoka nayo nyumbani. Msomi atakwambia iwashe. Unaposema 4K au 5K tuonyeshe picha itakavyotokea. Huyo msomi manake ana ask kwa vitendo. Kwa hiyo mimi nina historia. Kwa hiyo ukiniambia namuogopa mtu utakuwa umekosea. Mimi nimeongoza wasomi. Na unajua harakati hii nchi imejengwa na wasomi, wasomi wengi wakubwa, wanasiasa wengi wakubwa. Fuata historia ya Mzee Kikwete, historia ya Mwalimu Nyerere, historia ya Kwame Nkrumah, viongozi wote wakubwa wana historia kubwa wametoka University of au Mzumbe University.
Dar es Salaam. Sawa. Lakini pia Baba Levo nani Mwijaku, juzi tumeona Yami aliposti kwamba anaomba radhi na samani kwa wazazi wake, lakini pia anamuomba msamaha bosi wake aliyekuwa bosi wake Nandy.
Okay, hapo
Baada ya muda mchache akafuta. Watu wakasema kwamba ni kitu gani ambacho anakipitia sasa hivi Yami. Kama DC, nini take yako kwa Yami, lakini pia unamshauri nini Yami?
Kwanza nimwambie aliamua kuingia kwenye mziki. Ukiingia mziki ni biashara ambayo ina tamaduni zake na ina mbinu zake. Kwa hiyo anatakiwa hicho ajue. Lakini cha pili, wewe ushakuwa mwanamuziki, ushatoka. Nandy ameshakutengeneza, umeshakuwa tayari msanii mkubwa. You don't need to cry it. Hakuna mtu asiyekuwa na matatizo. Kila mtu ana matatizo. Tukisema kila mtu aonyeshe matatizo yake hapa dunia itakimbia. Kwa hiyo anatakiwa matatizo iwe sehemu ya changamoto ambazo kijana unatakiwa uishi nazo. Kwenye maisha huwezi kuishi maisha smooth kuanzia umetoka we smooth smooth mpaka unakufa. Hapana. Lazima ukutane na changamoto. Na moja kati ya kitu kinasema wewe umekuwa kimaisha, basi ukiona unazi overcome those challenges, changamoto ambazo unakutana nazo unazi overcome, watu tunasema sasa huyu amekuwa kisiasa, huyu amekuwa kimziki, huyu amekuwa kimaisha. Utasikia huyu anafaa kuwa mke, huyu anafaa kuwa mume baada ya kuovercome. Kwa hiyo mimi nimwambie Yami, sio kila kitu unakileta kwenye mtandao. Sio kila maumivu unaonyesha kwenye mtandao. Muda mwingine unawapa adui zako mbinu za kukuataki. Lia mwenyewe, furaha mwenyewe. Usiwape watu njia ya kufahamu wewe weakness yako. Yaani kama weakness yako ni kutukana, basi nitakuja mtandaoni nitakutukana, nitakutoa mchezoni. Kwa hiyo nimwambie tu njia moja hapo ya kuweza kufanikiwa ni kuweza ku overcome matatizo yako. Hilo kwanza. La pili, sio kila kitu unakipeleka kwenye mtandao. Vitu vingine unabaki navyo. Ila la mwisho, japo si la mwisho kwa umuhimu, nimwambie tu malipo ni hapa hapa duniani. Kama kuna dhulma alifanya, malipo yake ni hapa hapa.
Kuna za ndani wanasema kwamba alitembea na mume wa Nandy.
Sasa hiyo unajua kusema kutembea, mimi nitakuwa mtu wa mwisho sana kuja kuamini hicho. Simuoni Yami wa kutembea na Billnass. Na kwa namna mimi nimekaa na Billnass sana wakati anasoma CBE, ana style ya vitu vyake anavyovipenda havipo kwa Yami. Kwa Billnass ukiona mtu amesema Billnass katembea na huyu, na ukaona mtu ananyashi yuko vizuri pale, lazima uquestion. Lakini hawa watoto wengine Billnass sio style zake, ana vitu vyake Billnass. Kwa hiyo kwenye hapo msimchumie dhambi.
Sawa.
Mimi naweza nikasimama upande wa Billnass. Najua weakness yake Billnass iko wapi, kwa sababu nilikuwa naye CBE, mimi nilikuwa naenda CBE usiku. Tunajua vitu tulikuwa tunavifukuzia. Mimi natoka UD na kwenda CBE. Kwa hiyo najua vitu ambavyo anavitaka, na mimi nilikuwa tunaenda Kigamboni. Na yule nani msanii gani yule wa Kigamboni alikuwa anaitwa nani? Kuna msanii mmoja tulikuwa tunaenda kurekodi usiku. Kwa hiyo najua vitu. Kwa hiyo kunaambia kwa Yami hapana, nakataa. Yami pengine wameshindwana vitu vingine, lakini sio kwenye masuala ya kutembea.
Sawa.
Afu Yami ni mtoto.
Okay.
Kama kuvunja ungo atakuwa amevunja ungo juzi. Bado sikuhimili vishindo.
Sawa.
Okay, DC, natamani kujua leo ulitokea wapi, maana niliona umeposti kwamba Yanga wamesababisha foleni. Je, kuna tofauti gani kati yako wewe na Yanga sasa hivi?
Kiukweli Yanga wanatukera. Ubingwa sawa unatakiwa usherekee, lakini sasa sio kusherekea huko sasa. Ndio wanatukwaza Yanga. Tunaumia mashabiki wa Simba, wakumbuke na sisi ni binadamu, tuna nyama. Tunajua wametufunga, wamechukua ubingwa mkononi mwetu, wameenda kule Zanzibar wamechukua tena pia Confederation Cup. Sawa, lakini sasa hivi wanachofanya wanatukera. Hatupumui, hatufanyi jambo lolote lingine. Barabarani wanatamba wao, kwenye mataa wanapita wasimami. Kwa foleni wanatuwekea. Kiukweli tumekubali wametupiga, tusubiri msimu unaokuja. Na ninakuhakikishieni msimu unaokuja, kwa sababu bodi ya wakurugenzi ya Simba inabadilika. Hizo za ndani nawapeni kabisa.
Hapo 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 hapo.
Bodi ya wakurugenzi ya Simba inabadilika. Bodi ya wakurugenzi ya Simba inabadilika. Kuna baadhi ya viongozi itabidi watupishe tupate furaha ambayo tulikuwa tumezoea ya Simba.
Sawa. Sawa, hapo hapo Mwijaku, juzi nimeona unazungumzia kuhusiana na Simba kwamba Simba, timu ya Simba wamefeli, inabidi timu wapewe Mohamed Mchengerwa. Sasa sijui hapo ulikuwa unamaanisha nini?
Nilikuwa na maana yani tupate uongozi mwingine kiukweli. Nilikuwa
Kwamba Mo ameshindwa kuendesha Simba.
moja, kuna kutoa pesa na kuongoza. Kuna theory na practical. Watu wengi sana tunajua kuongoza timu kwenye theory. Yaani ukaa kwenye makaratasi hivi. Mimi ukaa kwenye makaratasi naichora mic ya TV yako hii utasema sasa nenda kaitengeneze. Kwa hiyo viongozi wengi wa Simba wanajua theory za kwenye makaratasi, lakini practically mbinu za mpira, mbinu za mchezaji za mchezo wa mpira ni mtu mmoja tu anaitwa Salim Try Again ndo anajua. Sasa ubaya Salim Try Again ndani ya mule mule ya Simba wengine wanampiga vita. Salim Try Again anajua mbinu ya mpira, anajua theory na practical. Changamoto anayopitia Salim Try Again anashindwa kuonyesha uwezo wake kwa Simba. Ndani ya Simba watu wanampiga vita. Sasa ataonyesha uwezo wake. Hizo ndio changamoto za Simba. Ndio maana tunasema kuna baadhi ya viongozi lazima watupishe ili Simba tuweze kufanya vizuri. Hatuwezi kuendelea kufungwa na Yanga msimu unaokuja. Na pia tunashukuru sasa hivi mtu kama Engineer Hersi anaondoka. Akishakuwa mbunge inabidi aachane na Yanga. Tutaipiga Yanga tunavyotaka.
Sawa. Lakini lingine ni kuhusu Harmonize. Tumeona leo ametangaza kwamba hataki tena kugombea kule kwao Mtwara.
Tajiri Tandahimba
Yeye ana njaa sana na muziki. Nini unaona kimepelekea?
sio njaa ya mziki, amechagua uweze uje. Harmonize bado anahitaji kuufikisha mziki wa Bongo Flava sehemu fulani. Tunaona kuna watu wameshindwa kufikisha mziki wa Bongo Flava sehemu fulani. Hope yetu ipo kwa Harmonize. Yeye ndo anaweza kufikisha mziki wa Bongo Flava kimataifa. Nani asiyejua Single Again ilivyo take over?
Nani asijua? Kwa hiyo tunaamini yeye ndo anaweza kafikisha mziki kimataifa. Kwa hiyo akiingia kwenye siasa automatic itabidi ahudumie watu wa Tandahimba. Watu wa mziki hatutakubali. Mimi ni miongoni mwa watu ambaye tungeandamana kuanzia Tandahimba mpaka hapa kwa miguu, kwa njia yote, kama hata mganga kumloga tungemloga, ashindwe kufanikiwa kwenye siasa.
Lakini tunaona Diamond sasa hivi yuko Paris huko anatuwakilisha kwenye mambo ya
Sasa Paris unaenda kwa wewe sasa upo wewe ni mwanamuziki au mtu wa fashion? Yaani kila kitu unataka utapasuka. Wanasema mtaka mawili, mtaka yote.
moja mponyo wako.
Wewe uwezi wewe. Haya, yule Eliud yule aliotoka BSS mnamkumbuka? Kafanya mwenyewe, amekuja na utamaduni wake wa show zake za barabarani. Kenda kaiga naye, kenda kutoa show za Eliud, kenda kuzipiga mtaani kule. Show za Eliud, anaitwa Eliud au Eliud?
Zile show unazofanya.